Kwa nini baba mapema? Kwa nini baba?
Ningetaka nionyeshe pale mahali mtachimba ile kaburi. Nenda ulete yale majembe. Salama lakini. Sawa sawa. Nifuateni.
Hivi mbona mama kunifanyia hivi? Nimekukosea nini? Ni mara nyingi sana umelazimisha tendo hili. Huu ni ubakaji. Na pia isitoshe, kinachoniumiza zaidi, wewe ni kama
Kipi ambacho hujakizoea hapa? Wewe usijifanye mtoto wewe. Eh? Mimi najua hata wewe umefurahi. Eh? Mtoto wewe anyamaza. Mate yako matamu kama wewe. Nasikiza. Hii baki siri yetu mimi na wewe hapa. Ikitoka.
Mbona nikodolea macho hivyo? Una nini?
Mama, umebadilika sana. Mbona utujali wanao? Yaani tunadhalilika wakati wewe upo mama. Ama sisi si wanao?
Mwenye na nani? Na kivipi?
Mama, ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kuhusu mumeo? Ni mara ngapi nimekuwa nikikwambia kuhusu baba anavyotufanyia? Hata hivi jana usiku alikuwa chumbani kwangu akinitaka kimapenzi.
Nyamaza! Yaani nyinyi watoto mnataka kunipanda kichwani? Hivi choka wamekosa nini kwangu hadi wafuate nyinyi? Oh. Nishawajua njama zenu. Hamkutaka mimi niwe na yule mume. Sasa mlitaka niwe mpweke hadi lini?
Lakini mama,
Lakini nini? Sikia wewe mtoto. Kama mnaona mshakuwa tafutani mabwana muolewe, mniache mji wangu. Hamwezi nichagulia mtu wa kuishi naye kamwe. Mtu wa watu mpole, mnataka kumtia hila. Upuuzi tu.
Kwa hivyo unajaribu kuniambia kuna tatizo upande wa kwako. Lakini mimi nina imani kwamba hawa watoto wanadhani kwamba unamwadaa mama yao ili upate kufuja mali za marehemu baba yao.
Huenda unayosema ni kweli. Hata mimi mwenyewe pia nawaona wale mabinti hawana raha kabisa na mimi. Lakini kusema ukweli, mimi yule mwanamke nampenda, na wewe mwenyewe wajua alikonitoa.
Nafikiri ni vizuri ukafanya mpango wa kuleta familia yako pamoja, na kama ungehitaji msaada wangu wote, unaweza niita tukayafanya mambo yakawa sawa.
Usijali mzee wa mtaa, nitaweka familia yangu pamoja, na wakati nitakuwa niko tayari basi nitakuhusisha kwa hiyo.
Na pia ujue kwamba mkono mtupu haulambwi.
Sawa.
Watoto wako huku wanahitaji kula.
Kabisa hilo nalifahamu kabisa.
Yeah. Sawa, hilo ndio nilikuwa nimekuitia. Yeah, kukiwa na mambo zaidi nitakuita.
Sawa. Na shemeji akija basi mpe salamu zangu.
Usijali, zimefika. Na usalimie huko nawe.
Sawa.
Haya.
Koni, una nini? Mbona unatapika? Unaumwa? Sinaongea na wewe. Yaani wewe unaona mimi mjinga, si ndio? Na mume wangu, hali ni kama unavyoiona. Huyu mtoto namuuliza anijue tatizo lilipo, lakini yeye hajibu. Sasa nitampiga mpaka mwisho atasema.
Hebu kupiga sio suluhu. Koni. Mama, hebu tueleze, sisi ni wazazi wako. Eh? Nini kinachokusumbua kusudi tukupeleke hospitali upate matibabu? Eh? Atueleze. Eh?
Mwambie baba yako basi. Mimi naona hapa mabembelezana. Hata sema sasa hivi. Sasa
Mama, na mimba. Na mimba. Na mimba.
Mimi nilijua tu. Kimya hiki kinamshinda. Sasa ni hivi, nataka kumjua huyo mwenye ujauzito. Tena haraka upesi. Usinipotezee muda. Nataka kumjua mwenye ujauzito nani? Haraka upesi. Nataka kumjua. Huyo mwenye ujauzito. Choko! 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 Unastahili adhabu ambayo utasahau maishani mwako. Nitaiweka wapi sura yangu? Nyinyi watoto mmeniumbua. Koni, yaani ulishindwa kupiga kelele, ukanyamaza tu ukapata ujauzito. Sasa nitafanya nini? Maana hapa mtaani hapana dogo. Mwana. Tafadhali.
Fanya hivyo mwanangu. Nimesha kusamehe. Eka kisu chini mama. Eka kisu chini, huo sio uamuzi sahihi. Eka kisu chini mwanangu.
Kwa nini lakini umeamua hivi? Mimi nawe tulikaa na kupanga nitakupata. Amka basi tukatimize malengo yetu mdogo wangu. Usiniache. Umekuwa mbinafsi sana. Ulishindwa hata kutupatia nafasi ndani ya moyo wako japo mara moja mama. Nashangaa unalia, walizwa na nini? Na huu ni msiba wa kujitakia. Hauna pole. Mimi naondoka. Usinitafute.
Mwanangu usiondoke. Huu ni msiba mdogo wako. Najua hunipendi na hutaki hata kuniona maishani mwako. Ila subiri kwanza mazishi. Subiri kwanza mazishi yaishe.